Ubungo, sehemu ambayo ni maarufu kwa usafirishaji, kuna matawi mawili mbali na wekundu wa Terminal ambao ndio tawi maarufu zaidi, kuna tawi lingine la mashabiki wa Yanga. Wamegawana bwana, kama usipokuwa Mkristo utakuwa Muislamu, kama usipokuwa Yanga basi utakuwa Simba. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tunasogea kuona tunaweza kusikia lolote, kwa sababu sifa kubwa ya mashabiki wa timu hizi mbili huwa ni tambo bwana, eh? Ni tambo ndizo ambazo zimekuwa zikinogesha mchezo huu. Onekana kwa watu wachache, mnaonekana kwa wachache hapa.
Baba, sisi tuko wengi, sisi tuko wengi, bado wengine wanaendelea na shughuli zetu.
Mbona tuwaone sasa?
Sio na shughuli zetu za mabasi, wengine bado wamesindikiza magari, hawajarudi, lakini wengine bado wako ndani huko wanamalizia magari yao yatoke, wakishatoka shangwe zinaendelea. Kwa sababu unajua leo siku ya kuchinja baba.
Wamewameza bwana, angalia kule rafiki yangu.
Tunachinja, hawa tunawajua, si hawa kwetu. Mkia si hawatusumbui mwamba. Miaka 800 hawatusumbui hawa. Nipe ripoti.
Sasa wanasema kwamba wako vizuri. Kuna Luizi, kuna Mugalu, kuna Boko, wanakwambiaje wao wanawafunga mchezo wa kwanza. Unawaambiaje?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kuna ile timu yao ya mwaka ule wa jana sijui ambao wenyewe walinunua kwa bilioni nyingi sana. Lakini mwenyewe kilichotokea kwenye ligi ulikiona. Mechi ya kwanza pacha, ya pili umekufa kieka. Mguu wa jini. Umeelewa? Hii ya pili hata we nani, hata Jimanala acheze leo mnyama anakufa.
Hata
Hata Manara mwenyewe aingie leo ndani uwanjani, mnyama anakufa. Yeah.
bwana we.
Mimi nakwambia mwamba, yaani shangwe.
Weka akiba
Yaani piga kelele kwa Yanga yako.
Yanga yako.
Mimi napiga kelele kwa Yanga yangu, hala.
Faza, tupe hekima zako kwa sababu naamini hii ni dabi ya ngapi, kwa sababu ni una muda mrefu unaonekana.
Hii dabi ya muda mrefu sana, nadhani unafahamu. Sisi Yanga Afrika kama Yanga Afrika hatuna wasiwasi, tumejipanga vizuri. Ukiona manyoya ujue kaliwa. Ukiona manyoya ujue kaliwa. Hatuangalii chama, watu angalii si yule, si wanamuita si Makonde, hatuangalii nani. Sawa? Mkoko kama kawaida. Tunatanguliza shughuli tu kama kawaida, wala hatuna wasiwasi.
Unasema ubingwa una
Ubingwa unaoibia kumpiga mtani. Na mtani lazima akae. Kwa sababu sisi ndio wenye Yanga yetu.
sogea hapa ionekane wakali wa GSM sio?
Terminali ndio
Wakali wa GSM yani. Yani sisi ndio wakali wa GSM. Alafu uko na mkali mwenyewe tena mwingine Didier Drogba wa Bongo. Ndio mie hapa mwenyewe mkali wa Yanga Africa Sports Club. Msukuma toroli wa Terminal Ubungo FC. Ndio mimi yani. Kwa hiyo yani Yanga lazima impige mnyama leo hii. Ndio nakwambia mimi hapa. Yaani mimi natoka huko Adeki nishampigia mzee akaniambia bwana kwamba dao dogo vipi? Akaniambia bwana fresh mzee.
Amekwambia fresh.
Yaani mzee akaniambia yani wewe mdogo wangu acha kabisa. Wasiara yani. Yaani naje kuambia ni kwamba nini ukweli yani. Watu wanalala kama vile wanavyozimiaga siku zote yani.
Uhakika kwa hiyo.
Yaani ni uhakika mkali.
We Yanga.
Mi Yanga kindakindaki. Naipenda Yanga mpaka sijielewi.
Sogea karibu hapa.
Mi ndo mwananchi leo nina jambo langu bana.
Una jambo lako, una jambo gani? Una jambo gani?
Yaani mimi lazima yake leo. Leo nahisi kama yaani siwezi hata kuongea blaza. Mimi ndo mwananchi kama dada wa terminali nikiwakilisha Yanga.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza kupotea na ngapi?
Nahisi kama 5 hivi.
Ile tano hamna ama ndio ushindi mkubwa?
Yaani ndo ushindi wenyewe tunaenda kuchukua hivi kwa siku ya leo. Na kisha Mukoko Tonombe hata tuangusha.
Sasa hizo tano utakuwa umesimama ama?
Ndio kama unavyotuona blaza. Tumeshachoka ndani ya miaka 3 sisi tumepoteza ushindi, lakini wananchi tuna jambo letu kwa siku ya leo.
Una uhakika lakini kwenda kwa Mkapa?
Na uhakika blaza wa safari, mimi nina uhakika. Kama walienda nanili Sumbawanga biriani katiwa nazi toka tulile hapa hapa. Si tuko nao kabisa. Wakaja tena Dar es Salaam, miogo ikatiwa nazi, ikatiwa pamoja na samaki. Tukaenda kama Zanzibar tena, tushachoka. Hii ndo wananchi bana blaza.
Mazito hayo.
Tupo nao sahani moja na kuna sahani moja hawa. Acha tu tulipenda wenyewe. Karibu sana tena, mimi naitwa Hadija. Niko Ubungo Terminal, maisha kwenye mabasi nini, maisha nasonga mbele. Ila naipenda Yanga. Mimi nikiwakilisha kama dada wa terminali, Yanga naipenda daima, yani kurudi nyuma, sisi mbele tu.
Kwa heri, natakia kila la heri, kazi njema.
Fasa.
Naita Mr. Mwogo Mchungu. Ubungo Bus Terminal.
Mtu wa usalama ama mtu wa maki, una jacket hapo?
Yes, niko upande wa usalama.
Wananchi wako salama.
Wako wananchi wako salama. Na ulinzi na usalama. Mwanzo mwisho. Nachosema ni hivi. Nataka ile alichoongea ule mzee wa Tuliani, anaitwa nani? Masambwile. Kipana, kikosi kipana. Kikosi kipana. Mbele, nyuma au pembezoni au katikati. Leo nataka leo kionekane uwanjani. Naona mwana Yanga yoyote, mpenzi yoyote, mshabiki yoyote, pembezoni Tanzania nzima. Hii ni timu ya wananchi. Sio kununua wazungu wala nini. Hii ni timu ya Watanzania. Wararaoi. Wanasema watu wa vibakuli, sio vibakuli. Sio vibakuli.
Masau alipiga pale lakini 1-0.
Sai wa kwangwe au kule?
Masau.
Masambwile.
Alipiga pale 1 Na wewe
Aligonga pale. Mimi kwangu mimi nataka nigonge kama katano.
Acha bwana.
Mpaka tano. Mbona ndivyo? Wazee wa kanda mbili. Wazee wa kanda mbili. Ndio kazi yetu sisi. Wazee wa kanda mbili. Lakini timu yetu inaenda wapi? Kupambana mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Mwisho kunukuu. Mwogo mchungu basi. Mimi kwetu Kagera, Bukoba OG. Haina maelezo zaidi.
Shughuli tunaimaliza hivi kutoka hapa Ubungo Terminal. Tumesikia tambo za mashabiki wa Simba ambao wameungana. Kuna kundi kutoka Tunduma na kundi la wakale wa Terminal, lakini pia tumesikia kile ambacho wamekizungumza mashabiki wa Yanga. Sasa tunaelekea uwanjani kukupa update ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Kariakoo Derby.